Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV? Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tumepata fursa kumtembelea dada unayemuona hapo kwenye screen yako, na kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu, na kuomba usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Mambo vipi dada?
Poa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Umependeza sana.
Asante.
Hongera.
Asante.
Dada huyu sio mgeni machoni kwako ukiwa mtazamaji mpendeleaji wa movie za hapa nyumbani, maana amekimbiza kwenye miezi miwili mitatu hapa, na mulitaka muelewe moja mbili tatu kutoka kwake, kwa maana kuna vitu ambavyo vipo chini ya carpet. Leo hii tunaenda kulifungua ili upate ukweli yaliyo sirini. Dada, tufahamiane kwanza, unaitwa nani?
Penina.
Naitwa Penina.
Yeah.
Ndio jina la kuzaliwa au la usanii?
Jina langu la kuzaliwa.
Na jina la usanii nani?
Hilo hilo hivyo.
Penina. Kwa nini haukupenda kubadili jina lako?
Jina langu bwana likubali sana. Kwa hiyo siwezi nikalibadili.
Maana naona wasanii wengine huwa wakiwa mastaa kama wewe, mara mingi wanakimbilia kubadili jina. Sijui uliona nini kwenye jina lako?
Mimi jina langu bwana nalipenda sana. Siwezi nikalibadili jina langu. Wao wanaliogopa jina lao mpaka wanalibadili.
Hongera sana.
Asante.
Tunaingia kwenye pointi moja baada ya nyingine. Nimekutafuta mimi ili nipate kupata ukweli ambao mashabiki wako wanahitaji kujua, kwa maana kuna mambo mbili tatu ambayo yanaenda kuongelewa au yameongelewa kuhusiana na skendo fulani ambazo ziko chini ya kapeti. Kwanza tungependa kufahamu ulianza lini masuala ya sanaa?
Sanaa nimeanza sasa hivi tu, nimeanza mwezi wa kwanza hapo.
Mwezi wa kwanza wa mwaka huu au
mwaka huu hivi?
Na ni nani aliyekushawishi hadi wewe ukakuwa na miamko ya kuingia kwenye movie?
Kiupande wangu mimi niseme hakuna. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda sanaa, yani kitu kuigiza nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nikaamua tu nikatafuta sehemu ambapo wanaigiza, nikaenda kupiga kwa zoezi. Nikafika maeneo fulani hivi hapo hadi.
Hapo hapo tungependa kufahamu ilo kundi ambalo lilikuwa ni kundi lako la kwanza. Kwa sasa kwa lugha ya haraka tunaweza tukasema kundi mama, ilikuwa ni kundi gani?
ISHA Films.
ISHA Films.
Yeah.
Director
Ishara.
Tungependa kujua hapo kati, huyu director ndiye director ambao halikukuta huwezi halafu akakutengeneza na ukawa na jina kama hilo, au kuna mwingine?
Hakuna mwingine, huyo huyo hivyo. Tena mimi nilikuwa mgumu sana hadi nafikia hatua ya mimi na kuwa na confidence, najiamini, sijui najua akiniambia lia unalia, cheka unacheka. Namshukuru sana director wangu ISHA kwa sababu amenipambania sana.
Hongera.
Asante.
Na movie yako ya kwanza ambayo ilianza kukutambulisha watu wakajua Penina ni Penina ni movie gani?
Fitna.
Ni Fitna. Na wewe umecheza kama nani?
Mwanafunzi.
Hebu tupatie changamoto ambazo ulizipata ukiwa location ya Fitna.
Changamoto, yani sijui kama ile unakuta unaandaa location mara unajisikia unaumwa, unajisikia nini, ndio changamoto ambazo mimi nimepitia hizo.
Okay. Na kwenye Fitna kuna sehemu ambayo nimeona mwalimu anakutaka. Ulichukua ujasiri gani ya kumjibu mwalimu wako wakati anakufundisha na mamlaka yote ya kukukosesha au kukupitisha, wewe ukamjibu kwa dharau? Haikukukujia ngumu kimaisha tu ya kawaida?
Nataka nicheke kabisa. Si, ni zoezi tu, sasa ngumu kivipi? Kwenye maisha ya kweli kabisa, mimi nasoma kweli, nasoma. Mwalimu tu aje anitongoze. Mimi kivyangu naweza nikamkataa. Kwa hiyo nilichukulia kama hivyo yani. Kama hivyo. Ndio maana nikaamua nimkatae kweli, maana Director alipambana.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, tunaendelea na mastori na mdada mrembo ambaye anaitwa Penina. Penina wa Isha. Tunaendelea na mastori. Hivi unasoma?
Nasoma.
Unaanzaje kumanage kusoma na kuigiza? Unawezaje kwenye kusoma na kuigiza?
Kila kitu kinawezekana ukitaka mwenyewe. Ukitaka unajipangia mwenyewe, huu muda ni wa kusoma, huu muda ni wa kuigiza, unaweza kila kitu.
Hivi ikitokea huko kwenye mtihani wa shule na huku pia wanakuhitaji kama star kwenye location, alafu vyote vinajikuta kwa siku moja, wewe kama wewe utaenda wapi?
Mimi kama mimi naanza kwanza kwenye shule kisha nakuja kumalizia huku.
Ina maana shule ndio muhimu.
Ni ya muhimu. Kuna muda ni ya muhimu na location ni ya muhimu kwa sababu vyote navipenda na navihitaji.
Katika siku mbili tatu hivi kuna mashindano ambao hipo Youth Center na wasanii wengi walipeleka kazi zao huko, na wengi wao ambao ni wa serious movie. Kuna Isha Films, kuna ELOCHO na kuna Gibson. Yeah, kuna Gibson. Lakini kwenye comedy kuna Gatuso Anyanga, kuna Mamazu na kuna Ceci Sela. Sisi kama watazamaji na wapenzi wako wewe tumekuona katika Isha Films wewe hukuplay, lakini kwa serious movie tumekuona kwa ELOCHO. Hebu tuambie kitu ambacho kilikuwa hapo kati ili huku kuonekana na huku kuonekana, ilikuwaje hadi ukaenda kwa ELOCHO ukaacha kwa Mr. Isha?
Jinsi mimi ninavyofahamu hakukuwepo kitu chochote. Alikuja kaniomba tu na mimi sikujua kama Isha anaandaa klipu ya kupeleka kwenye mashindano. Ningejua hivyo ningemkatalia.
Oh, ina maana labda wameongea madirekta wawili alafu mmoja akaruhusu nenda ufanye kazi, ama ilikuwaje?
Jinsi ninavyosikia kwa director wangu mimi hawakuongea na mtu yoyote kuhusu hiyo kazi.
Umesema ni kwamba hao wawili labda wameongea alafu wakaruhusiana kukuchukua, ama imekuwaje hapo kati? Kwa maana wote walikuwa ama wapo kwenye mashindano na Isha kama Isha alituma klipu na ELOCHO akatuma, alafu wewe kuonekana kwenye kundi la ELOCHO wakati watu wanajua kwamba uko kwenye kundi la Isha Films. Sasa hapa kati hatujui, tulitaka tuelewe na tujue kwamba kuna kipi ambacho kiliendeka ili wewe ukaacha kwenda huku na ukaenda kule.
Hakuna kitu ambacho kimeendeka. Yaani kule ni kama kumsaidia. Kwa sababu ninavyosikia mimi sikujua kama Isha anaandaa location, sikujua kama anaandaa clip ya kushuti nani movie ya sijui ya ushindishano. Ningejua kama ni hivyo mimi singeenda kwa ELOCHO.
Aya, wapenzi watazamaji, maelezo ya dada Penina nafikiri wote mnaielewa na mnaisikia kwamba hakujua. Na hapa pia panakuja swali, hivi kwenye kundi lenu la Isha Films kuna sheria?
Ndiyo, kuna sheria
Na sheria ya kuchukuliwa kwa msanii huwaga ikoje huko kwenu?
inakatazwa msanii kutoka toka ovyo bila ruhusa ya director.
Kwako kulikuwa na ruksa director au?
Hapana.
Kwa hiyo wewe ulichukua sheria mkononi?
Tuseme hivyo tu.
Tuseme kama hivi.
Basi sawa, tungependa sasa tufahamu kwa maoni yako, ikatokea tunzo kunapatikana umoja kati ya ELOCHO nani ISHA na huyu mwingine ambaye sijui ni Gibson, nimemsahau. Ni nani ambaye wewe unaweza ukampatia tunzo hiyo?
Mimi kama mimi hapa naweza nikampatia ISHA kwa sababu nikiangalia ISHA amenitoa mbali sana. Hadi mimi kuonekana kwenye TV ni kazi ya ISHA.
Hapa mimi sitaki uongelee ushabiki, nahitaji uongelee ukweli na kazi ya yule mtu aliyoifanya. Usiangalie huku niko kwenye kundi langu, na usiangalie huku nimeplay kihaki na kikazi. Wewe ni msanii, mtu akiwa msanii huwa anajua na anaweza akajua kukagua. Wewe kama wewe huko Youth Center wakakuita, Penina, tunahitaji maoni yako kuhusiana na hizi tunzo, wakakupatia clip ukaziona na ukakagua, ukaona huyu anafaa kupewa ili tunzo, ndo tunataka tumwambie achana na ushabiki pembeni, ongea kitu ambacho hiki na hawa watazamaji na hawa wakaguzi wakisikia na wakaona kuna kitu watajijenga na watasema yes, hapa kuna msanii ambaye ameongea pointi muhimu. Wewe kama wewe kiupande wako unaona wanaweza wakampatia nani?
Mimi kama mimi kuna klipu zingine mimi sijaziona. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikampatia ISHA kivyangu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nimeona ile klipu yao, sijui inaitwa Chozi la Mnyonge. Nimeiona wameact vizuri.
Umo ndani kuna vitu gani ambavyo uliona hivi vitu wamevicheza vinaendana na nini, na sheria ya movie na sheria ya story, wao wamepita kwenye vipengele humo humo, alafu vikasababisha wewe ukawapa hiyo tunzo?
Mimi kama mimi ambacho nimekiona ni kitu ambacho kinaitwa mapokezi. Walikuwa na mapokezi mazuri, tena walikuwa wako serious, tena walikuwa na confidence. Na msanii yote uko na confidence tayari ushatoboa.
Kwa nini haukumpatia ELOCHO wakati wewe uliplay movie?
Nimeona tu. Nikaona ni siangushi kundi yangu nikampa ISHA.
Yaani wewe umempa kwa sababu usiangushe kundi, umelinda heshima ya kundi au?
Hamna. Nimeona kazi ambayo walioifanya.
Haya, nahitaji nifahamu kipi kilichomfelisha ELOCHO na huyu mwingine katika kazi yao.
Sijasikia swali.
Ni kipi kilichomfelisha ELOCHO na huyu mwingine ambaye ni wa serious movie, alafu kikasababisha wewe ukashindwa kuwapatia tunzo? Utupatie makasoro, kasoro mbili au tatu, kasoro kwa huyu wa staili.
Huyu mwingine ni nani kwanza? Mimi sielewi yani.
Huyu jamaa huwa anatoka sana nani, Gibson na ELOCHO. Tupatie hizo sababu ukaona movie ukasema no, hawa wa style.
Hiyo movie ya kama ndo Gibson, kama Gibson mimi sijaifuatilia.
Gibson.
Sijaifuatilia sasa.
Movie yako sasa.
Movie yangu ambacho nimeona kama mule haijaenda sawa kivile ni mapokezi kutoka kwangu mimi. Mapokezi yangu mimi sikuyafanyia kazi. Basi.
Ina maana wewe haukuplay vizuri.
Yani mimi mwenyewe najiponda, yani mapokezi yangu mimi haikuwa vizuri.
Oh, ina maana wewe ISHA alikutuma kwa ELOCHO ili uende kumharibia movie au?
Hapana, ISHA kujua chochote kile kuhusu hii movie ambacho mimi nimeona tu. Yani hivyo ni maana maamuzi ilikuwa kwangu mwenyewe. Nikaamua tu mtoto movie na ELOCHO basi.
Sasa unaposema kwamba mapokezi ama wewe ndiye umemfelisha ELOCHO, nashindwa kuelewa kwa sababu alikuamini na aliona wewe unaweza ukakava pale ambapo amekuweka. Sasa wewe yule yule Umeongea kwamba wewe ndiye kigezo ambacho kinasababisha yeye asipokee tunzo. Hapa katikati kuna siri gani mama?
Hakuna siri yoyote. Kwa ile siku tunaingia location, mimi ambacho mimi niliona kama nimeact vizuri. Sasa kipindi movie ishaeditiwa, kaniletea nione, ndio nikaona hapa sikufanya vizuri. Basi.
Wewe na ISHA ELOCHO anawatafuta, maana nyinyi mnataka kumharibia kazi.
Hamna.
Tunaingia kwenye upande wa comedy. Kuna Gatuso, kuna Sesisela na kuna Mama Zuu. Wewe kama wewe unaweza ukampatia nani tunzo?
Mimi kama mimi naweza nikampatia kwanza wote sijaona nani movie zao. Lakini ambao mimi nawakubali kabisa. Mama Zuu.
Mama Zuu. Hajaona clip ya Mama Zuu, lakini kwa sababu ya ushabiki ameona wampatie Mama Zuu. Kwa nini huo unamkubali Mama Zuu?
Napenda nani zake, napenda challenge zake.
Au kwa sababu anaigiza kama wa kike vipi?
Hamna, napenda tu.
Ikitokea siku moja Mama Zuu anakuja kutongoza na anahitaji akuoe, unaweza ukamkubalia au?
Hapana, mimi ni mke wa mtu.
Wow. Tulikuwa tujui.
Mimi ni mke wa mtu.
Yaani hivi upo kwenye ujumba?
Nipo nyumbani ila mimi ni mke wa mtu.
Nyosha maelezo jamani. Wewe mke wa mtu alafu uko nyumbani. Uliolewa ukarudi ama ilikuwaje?
Hapana, natola tu posa nyumbani.
Akishika uchumba. Hongera mama.
Asante.
Umejichunga.
Asante.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kimsa. Tunaendelea na mastori na Mr. ama dada Penina. Penina, najua kila kazi haikosi changamoto. Tungependa kuelewa changamoto ambazo zinakukuta katika kazi, katika kundi la Isha Films.
Kweli changamoto huwa haikosi. Kwanza siku hizi nilikuwa nimesimama kupiga zoezi kisa nyumbani, sijui mama yangu alikuwa ananikatazia nisipige zoezi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hiyo movie ambayo ni aka clip ambacho nimekatoa na ELOCHO.
Ina maana pia familia haikupenda wakati ulienda kushuti na ELOCHO.
Ndio.
Sasa hapo inaonekana ELOCHO amekuiba eh?
Hajaniiba kwa sababu mimi kama mimi siwezi nikasema ameniiba, nimependa mwenyewe.
Au ulikuwa unamkubali, yani ni msanii ambaye ulikuwa unamkubali hapa nyumbani?
Mimi nimemzoea kama kakaangu kwa sababu yeye na kakaangu wana marafiki sana.
Sasa kwa nini hakuchukua utaratibu wa kundi au wa familia?
Sijui vya kwake huko.
Mazoea na taabu.
Of course inawezekana.
Haya, neno moja la mwisho la kuambia mashabiki na wale wote wanaofanya tabia za kishenzi kama tulizoziona kwako.
Ningependa kuambia mashabiki zangu wazidi kunipa support, bado niko beginner yani, wazidi kunipa support, changamoto zangu wazizoee. Yani kama hivyo. Na ningependa kuwaambia wanawake wenzangu ambao wanapenda kuigiza waje tu, sisi tutawapokea. Kitu ambacho mimi nimegundua, usifuate neno la mzazi, fuata moyo wako, kaa chini ufikirie, ujiulize mimi napenda nini. Na utakuona hiyo kitu kitakuja kwenye moyo wako. Kama mimi gisi nilivyo, huwa napenda sana sanaa, napenda sana kuigiza. Kwa hiyo sijui mzazi niambie acha kuigiza na mimi niache kabisa, siwezi.
Kwenye kundi la Isha Films ni mtu gani ama msanii gani upende kumuona huwa anakuzingua sana ukiwa zoezini?
Mimi hakuna msanii ambaye ananizingua. Huwa napendaga tukikuwa kwenye kazi na tuwe kwenye kazi. Tukitoka kwa mtaani ndio tuwe kwenye ushikaji, lakini tukiwa kwenye kazi serious na kazi.
Kwenye Isha Films ni mvulana gani unaonaga huyu ana macho ya kunitamani tamani?
Hakuna. Wote nawaheshimu kama kaka zangu tu.
ISHA hajawahi kutongoza?
Hamna. Kweli?
Sikia skendo zake huyo jamaa.
Mpole kaka wa watu.
Na kipindi alibebesha mimba humo humo kwenye movie, una uoga naye kweli?
Hiyo ilikuwa acting tu. So serious.
Yaani ilikuwa movie?
Yeah.
Ile yani hajawahi kubebesha mimba kwenye yani msanii wake?
Hajawahi.
Hakika?
Ndio.
Basi atakuwa ni wewe.
Hapana.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Tulikuwa napiga mastori na dada Penina ambayo umemuona hapo kwenye skrini yako. Na kama ni mara yako ya kwanza kuifuatilia KAJOS TV, usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Ciao.